Mabaya sana kwa sababu wakati huo biashara yangu ile nilikuwa nafanya ya hawking ilikuwa imeharibika kabisa.
Mhm. Mhm.
Watu wengi walikuwa wananikopa. Wengine wachache wanalipa, wengine wananinyang'anya kabisa, mpaka biashara ikaanguka kabisa.
Mhm.
Tukawa watu tunalala njaa wakati mwingi, wakati mwingine tunalala tunashinda njaa.
Mhm. Mm. Mm.
Wakati mtoto wangu wakati aliniuliza kama shule imebakiza siku moja ndio ifunguliwe, kaniuliza, "Mum, vile tunafungua Monday shule, umeprepare vitu vyangu vya kwenda kufungua shule niende form 2?"
Mm. Mhm. Mhm.
Kwanza nilinyamaza, nilishika shavu nikanyamaza, nikashindwa huyu tamjibu aje.
Mm.
Tukamwambia fulani fulani hayuko usingizi, lakini ananyamaza tu.
Mm.
"Amka uende kwa nyumba ukalale." Akakataa kabisa. Wakati alikataa kabisa, nikaambia jirani, "Jirani, oh, kujeni."
Mhm. Mm.
Majirani nikamwambia, "Kujeni munisaidie kuchukua huyo mtoto hapo, amekatalia hapo."
Mm.
Jirani wangu ni next jirani wakakuja na kijana wangu wakamugonga mahali panaweza kumharibu, lakini yeye ananigonga mpaka mahali pataniharibu, sababu alikuwa ananigonga kama vile unaweza gonga nyoka uiue kama umeiona.
Mhm. Mhm.
Alikuwa ananigonga vile unaweza kugonga nyoka ikufe kama imetokelezea kwako.
Oh. Mm. Mhm.
Ananigonga macho, ananigonga masikio, ananigonga mapua na bleed, lakini haoni hiyo. Hata haoni kama mimi ni mama yake, amesahau kama mimi ni mama yake.
Mhm. Mhm.
Ndugu yake akitokea, nampa story vile dadake ameshinda akinipiga. Ndugu anamuuliza, kijana wangu anamuuliza, "Mbona unapiga mama yetu?"
Choka au kwa Injili nimetulia. Wengine wanauliza hivi niliokoka au takatifu ninafulia. Leo majibu ninayo.
Hello guys, this is BBS Kenya TV and this is your girl Joanne, na leo tuko maeneo ya Waithaka, Nairobi County. Tumekuja kufanya story ya mama anaitwa Mama Leah, atakuwa akitupea story yake. So guys, come with me tusikize story yake vile anaendelea na vile mambo iko. So guys, come with me. Hodi.
Karibuni, karibuni sana, karibuni.
Karibuni kwa Mama Leah.
Karibuni sana, karibuni sana wanangu.
Habari yako mama?
Mzuri sana wanangu.
Sisi tumekutembelea leo, tunaitwa BBS Kenya TV.
Asante sana.
Asante kwa kutukaribisha.
Nashukuru kwa kuja kwenu.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Leah Wambui Kamau.
Mhm.
Nilizaliwa Burnt Forest, Uasin Gishu.
Bantu.
Burnt Forest.
Bant. Okay, Bant.
Burnt Forest, Uasin Gishu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa inaitwa Uasin Gishu County wakati huo.
Mhm.
Nikazaliwa mwaka wa 1962.
Mhm.
Nikazaliwa kwa familia ilikuwa na ufukara.
Mhm. Mhm.
Ufukara ule sijui tunaweza kusema down to earth ama aje.
Mhm.
Babangu alikuwa hana uwezo hata wa kutulisha.
Mm. Mhm. Mlizaliwa mkiwa watoto wangapi?
11, mi nikiwa first born.
Mhm. Mhm.
Sasa hata wakati ule wa kwenda shule wakati ulifika, baba akanipeleka shule.
Mm. Mhm.
Nikasoma tu na mashida shida, kufukuzwa, kufukuzwa, fukuzwa.
Sorry. Mhm. Mm.
Nilisomanga tu yani kufukuzwa fukuzwa, hiyo masomo hiyo ya kufukuzwa fukuzwa kila wakati.
Mhm.
Na nilikuwa napenda masomo sana.
Mm.
Nilikuwa nikifukuzwa nashinda nyumbani nikilia. Hata nikipewa kazi na mama, nilikuwa nafanya tu nikilia.
Mhm. Mhm.
Nikijua kile watoto wale wengine walisoma wakati nilikuwa off, nikirudi shuleni sitajua.
Mm.
Mimi nikang'ang'ana tu kufukuzwa na kwenda shule, kufukuzwa na kwenda shule. Nikasema hata kama nafukuzangwa sana nitaendelea tu mpaka nimalize.
Mhm.
Nikafanya CPE.
Mm.
Wakati nilifanya CPE, wakati huo tulikuwa tunafika standard 7.
Mhm. Hiyo time ilikuwa inaitwa CPE.
Ilikuwa inaitwa CPE, hiyo ya kumaliza primary ilikuwa inaitwa CPE.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa wakati nilifanya 1977,
Mm. Mhm.
mimi nikajua hata kama nimefanya, wacha tu nifanye, na niliweka bidii ndio nitoke na marks nzuri hata kama nilikuwa najua sitaenda secondary.
Mhm.
Mtihani ukatoka, nikapita vizuri sana, marks za kuenda shule nzuri.
Mhm.
Lakini wazazi hawakuweza kunipeleka kwa ajili tulikuwa tunalala njaa wakati mwingi.
Mm.
Saa ingine tunashinda njaa, tunakunywa, saa ingine kauji kakipatikana, saa ingine tunakosa.
Mhm. Mm.
Hiyo maisha ya kupata, siku ingine mnapata kitu ya kula, siku ingine hampati.
Mhm. Mm.
Lakini Mungu ni mwema sababu tumekuwa mpaka tukawa watu wazima hata kama tulipitia hayo maisha magumu.
Mm. So mama na baba walikuwa watu wa vibarua.
Walikuwa watu wa vibarua.
Mhm.
Sasa mimi singewa blame, hata kama hawakuweza kunisomesha mimi sikuwa blame, sababu nilionanga ile hali ya maisha tulikuwa tunapitia.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa nikakaa tu nyumbani, wakati nimaliza shule nikaanza tu kwenda vibarua vibarua.
Mm.
Sasa hali hiyo ya kuendaga vibarua vibarua, mnaona msichana kama ana kosi anaenda ama kazi ile ameandikwa, mpaka atafikiria mafikira mengine.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa nikaona hii maisha imekuwa ngumu sana.
Mm.
Tukapatana na kijana, tukaelewana, tukaanza kujenga boma
Mhm. Kijana mlipatana na yeye tu huko Eldoret.
huko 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 tu Eldoret.
Aha.
Sasa tukaanza kujenga maisha.
Mm.
Sasa mimi tukabarikiwa na watoto wawili.
Mhm. Na mkianza kujenga maisha ulikuwa na umri ngapi na baba ya watoto alikuwa na umri wa ngapi?
Mimi nilikuwa na umri wa miaka 17.
Mhm.
Baba watoto alikuwa na 28.
Mm. Mhm.
Sasa tukaendelea na maisha.
Mm.
Tukabarikiwa na mtoto wa kwanza 1980, kijana alikuwa anaitwa Samuel Kamau.
Mhm. Mm. Mhm.
Okay, wa pili naye nikampata 1983, anaitwa Gladys Wanjiku.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kwa bahati mbaya mzee akaaga.
Mm. Pole.
Wakati aliaga tu kama watoto wako wachanga hivi.
Mhm.
Sasa kwao hakukuwa na makao sababu hatukuwa na makao yetu.
Mhm.
Mimi nikarudi kwa wazazi wangu.
Mm.
Sasa wakati nirudi kwa wazazi wangu, nikawa tu mtu wa kuendaka vibarua tu.
Mhm. Mm.
Ninaenda vibarua, wazazi wanaenda vibarua, mimi naenda vibarua.
Mhm.
Na tunalisha hii familia yangu na yangu na yao.
Na ya. Mhm.
Alafu nikaona hii maisha imekuwa ngumu sana.
Mm.
Sasa mimi ni mama, ningekuwa kwangu na nyumba yangu, sasa mamangu ako hapo, angekuwa kwake na hao wengine.
Mhm. Mm.
Nikaona maisha imekuwa ngumu sana.
Mhm.
Mimi nikapanga mpango, nikaenda vibarua, nikajaribu kusave save, nikajaribu kusave save.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wakati nilikuwa tu najaribu kusave save ndio nijue what next, kukawa na tribal clashes 1992.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa sitaki kutoa vidonda vile vilipona ngozi, lakini tukawa displaced.
Mhm. Mm.
Wakati tulikuwa displaced, sasa tukatorokea, sisi wote tukatorokea Uplands.
Mhm.
Wakati tulitorokea Uplands kwa ndugu ya baba.
Mm. Mm.
Sasa babangu na baba wa huko wakaamua, na huyo baba wangu mwingine wakaamua wagawane.
Mhm. Mhm.
Hii familia imekuwa displaced na yote imekuja huko, na baba hana uwezo wa kutulisha sisi wote, mama wangu, siblings na mimi na familia yangu.
Mm. Mm. Mhm.
Wakaona ni vizuri wagawane kwa dada zao na ndugu zao wengine.
Mm. Mhm.
Mimi nikakuja kwa anti yangu Nairobi. Anti yangu vile alisikia hiyo story, alisema nikuje kwake na watoto wangu wawili.
Mm. Mhm.
Mimi nikakuja Nairobi kwa anti yangu na watoto wangu.
Mm.
My auntie akanionyesha kazi ya kuhawk.
Mhm.
Akanipa capital.
Mhm.
Nikaanza kuhawk Nairobi, nikaanza kuhawk huku, nilianza kuhawk tu Kawangware.
Mhm. Mm.
Auntie alikuwa anaishi Kawangware.
Mhm.
Nikaanza tu kuhawk huku Kawangware, sokoni, huku mabarabarani, kwa maplot.
Mm. Mhm. Na saa hiyo bado uko na watoto wako huko?
Niko na watoto wangu huko.
Mhm.
Wakati niliendelea na hiyo maisha sasa, nikaona naweza kujikombolea kanyumba.
Mm.
Nikajikombolea kanyumba, nikaacha auntie na familia yake.
Mm.
Mimi nikaishi nyumba na watoto wangu wawili.
Mm.
Na sasa kabla ya hiyo yote, wakati tulikuja, auntie alienda akaongea na headmistress wa ile shule watoto wake walikuwa nasoma, inaitwa Kawangware Primary School.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Watoto wangu wakachukuliwa huko, wakaanza kuendelea na masomo huko.
Mhm. Mm.
Sasa kijana alikuwa haelewi masomo vizuri, akarudia rudia, akapatwa na dadake, wakasoma standard 8, walisoma pamoja, wakafanya KCPE 1998, mwaka ule wa bomb blast, first bomb blast in Kenya was 1998.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Walifanya KCPE pamoja.
Mm.
Wakati walifanya KCPE pamoja, oh my God, Rabon, maisha yakawa mabaya sana, kwa sababu wakati huo biashara yangu ile nilikuwa nafanya ya hawking ilikuwa imeharibika kabisa.
Mm. Mhm. Mhm.
Watu wengi walikuwa wananikopa. Wengine wachache wanalipa, wengine wananinyang'anya kabisa, mpaka biashara ikaanguka kabisa.
Mhm.
Tukawa watu tunalala njaa wakati mwingi, wakati mwingine tunalala tunashinda njaa wakati mwingi, mpaka pesa ya kulipa nyumba ya wenyewe nikawa ninakosa, nafungiwa nyumba, saa ingine natupiwa vitu nje, napembeleza, saa ingine landlord ananihurumia, saa ingine ananifungulia, saa ingine tunalala nje na watoto wangu.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Sasa to make the matter worst, wakati mtihani ulitoka wa KCPE,
Mm. Mm. Mhm.
nikakosa uwezo wa kupeleka hao watoto wote secondary, sababu naona biashara ilikuwa imeharibika kabisa, mpaka nikawa mtu wa kwenda kutafuta vibarua.
Mm. Mm. Mhm.
Saa ingine napata ya kufua nguo, saa ingine nakosa, saa ingine napata ya kulima, yoyote tu nilikuwa nafanya.
Mm. Mhm.
Haya, sasa nikaona sina uwezo wa kuwapeleka wote secondary, sababu mimi ni mtu tu wa kutafuta vibarua na nikikosa nakaa.
Mm. Mm.
Nikaongea na kijana, sababu alikuwa anaonekana ako na mwili, alikuwa mtu mrefu.
Mhm. Mhm.
Kasichana kalikuwa kameniiga ni kafupi.
Mm.
Nikaona haka kawezi kuenda kushika nini hiyo machuma, wacha niulize kijana kama anaweza kubali nimpeleke kosi ya mechanic, msichana nimpeleke secondary.
Mhm. Mm. Mm.
Kijana wangu akaniambia, mama, ni sawa, sina shida.
Mhm.
Nikaenda nikaongea na mtu tulikuwa tunaishi naye ploti moja zamani, nikamuuliza kama anaweza fundisha mtoto wangu mechanic, nikipata pesa kidogo niwe nikimpelekea.
Mhm. Mhm. Mm. Unampea. Aha.
Kaniambia hakuna shida, kasema kijana akuje kesho.
Mm. Mhm.
Kaanza kufundisha kijana wangu mechanic, naye msichana akaanza kuendelea kusoma kule nimpeleka Rothemeto.
Mm. Na hiyo ilikuwa mwaka gani?
Huo mwaka msichana aliingia Rothemeto ilikuwa 1999 ndio aliingia form 1, sababu walifanya mtihani 1998.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wakati walifunga, wakafunga 1999 December, masomo ilikuwa nafungwa December wakati huo, ndio wakifungua 2000 and form 2.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi tukawa sasa tu hali imekuwa mbaya sana.
Mhm.
Mpaka vibarua vinakosa wakati huo. Oh my God, tunalala njaa wakati mwingi sana na kushinda njaa.
Mm.
Mtoto wangu wakati aliniuliza kama shule imebakiza siku moja ndio ifunguliwe, kaniuliza, mum, vile tunafungua Monday shule, umeprepare vitu vyangu vya kwenda kufungua shule niende form 2?
Mm. Mhm. Mhm.
Kwanza nilinyamaza, nilishika shavu nikanyamaza, nikashindwa huyu tamjibu aje.
Mm.
Moyoni nilikuwa nimeamua hatarudi shule, sababu sina hata pesa kidogo ya kwenda kupembelezana naye huko shule, na sikuwa nimemwambia.
Mhm. Mm.
Sasa wakati aliniuliza hivyo nikanyamaza. Akaniuliza tena, mama, sina kuuliza kama umeprepare vitu vyangu vya kwenda kufungua shule niende form 2 Monday?
Mhm.
Nikamwambia, mwanangu, hautarudi shule tena, utaenda kufungua shule.
Mhm. Oh.
Akainama muda mrefu hivi, akainama, alafu wakati aliamsha uso wake hivi, aliniuliza rudely, aliniuliza swali very rudely, vile hajawahi niuliza, watoto wangu hawajawahi kuwa rude kwangu tangu ni wazee mpaka hapo walikuwa wamefika.
Mm. Mhm. Mm.
Aliuliza, mum, hata kuniita mum, aliniuliza, mbona ukanipeleka shuleni kama ulijua hautaweza kunisomesha?
Mm. Oh.
Akiwa very rude, uso umebadilika, umekuwa mwingine, sio ule mtu ninajua.
Mm. Mm.
Nikashangaa, nikainama, nikalia na akalia, tukalia zote.
Mm.
Baada ya hiyo akanyamaza kabisa, hakuwahi ongea na mtu. Kesho yake si tulilala usiku.
Mm.
Kesho yake aliamka mapema, vile alikuwa anaamka mapema kujitayarisha aende shule.
Mhm.
Hakuvaa nguo, alifunga tu leso na ka t-shirt.
Mm.
Akaenda akalala kwa umande, kwa ploti, nyuma ya nyumba zingine zilikuwa kwa hiyo ploti yetu.
Mhm.
Alienda akalala kwa umande, akalala hivyo na tumbo. Akashinda hapo, jua la Januari likawaka, sababu shule zilikuwa zinafunguliwa Januari.
Mhm.
Atoki kwa jua, akasweta, akasweta, aski hata jua ati atoke aende kwa kivuli ama akuje kwa nyumba.
Mhm.
Mtoto akashinda hapo, giza ikaingia.
Mhm.
Hata hawezi kuja kwa nyumba, akili yake ikumwambia kuja kwa nyumba kama kuangalia kama Mungu anaweza kuwa ameteremka kitu kimepatikana kule.
Mm.
Wakati ndugu yake alitokea kosi usiku, alikuwa anatokea saa 1 saa 2.
Mm.
Akaingia kwa nyumba akaniuliza, mama, ako wapi fulani? Nikamwambia fulani yako hapo nyuma ya hizo nyumba, amekatalia hapo.
Mm. Mhm.
Mtoto wangu akaniambia, mama, twende tukamchukue, twende tukamuite akuje kwa nyumba sababu ni usiku, chochote chaweza kumfanyikia akiwa nje usiku.
Mm. Mhm. Mm.
Tukaenda na kijana wangu, tukamwambia fulani fulani hayuko usingizi lakini ananyamaza tu.
Mm.
Amka uende kwa nyumba ukalale.
Akakataa kabisa. Wakati alikataa kabisa, nikaambia jirani, jirani, oh, kujeni.
Mhm. Mm.
Majirani nikamwambia kujeni mnisaidie kuchukua huyo mtoto hapo, amekatalia hapo.
Mm.
Jirani wangu ni next jirani wakakuja na kijana wangu wakamuinua, tukamleta kwa nyumba by force.
Mm.
Akalala. Tangu wakati huo akabadilika, haogi, habadilishi nguo, hachani hata nywele, aongeleshi mtu, ananyamaza tu kunyamaza.
Mhm. Mhm.
Na hiyo kunyamaza yake akaanza kunipiganga, ananyamaza lakini akaanza kunipiganga mimi mama yake na kunitusi.
Sasa anakuchapa.
Akanichapa, mimi nimechapwa na mtoto wangu miaka mingi.
Pole.
Akawa ananichapa na kunitusi, kunichapa na kunitusi.
Mhm. Mm.
Na wakati huo sababu nilikuwa na nguvu, nilikuwa mimi si mzee vile nilivyo, nilikuwa young mother.
Mhm. Mm. Mhm.
Akinigonga, nilikuwa na mimi nago. Lakini naangalia, nazuia nisimgonge mahali panaweza kumharibu.
Nagonga. Mhm.
Lakini yeye ananigonga mpaka mahali pataniharibu, sababu alikuwa ananigonga kama vile unaweza gonga nyoka uiue kama umeiona.
Mhm.
Alikuwa ananigonga vile unaweza kugonga nyoka ikufe kama imetokelezea kwako.
Oh. Mm. Mhm.
Ananigonga macho, ananigonga masikio, ananigonga mapua na bleed. Lakini haoni hiyo. Hata haoni kama mimi ni mama yake, amesahau kama mimi ni mama yake.
Mhm. Mhm.
Ndugu yake akitokea nampa story vile dadake ameshinda akinipiga. Ndugu anamuuliza, kijana wangu anamuuliza, mbona unapiga mama yetu? Na ndio ametulea, ametuzaa akatulea tukafika mahali tumefika.
Mhm. Mhm.
Anauliza ndugu yake, kwani uko na gun? Kwani uko na gari unaweza kunishoot?
Mm.
Anaanza kugonga ndugu yake, akianza kumgonga wanaanza kupigana wote. Wanapigana, wanapigana, unajua hata wakipigana sababu mpaka huyu mtoto mwenye anauliza mwingine kama ako na gani, unajua atachoka.
Mhm.
Na kijana ni mkubwa, na ogopi hata kama kijana ni mkubwa ogopi.
Mm. Mhm.
Hata akigongwa ngumi, unajua ngumi ya kijana haiwezi fanana na ya msichana.
Ni ukweli.
Haogopi.
Mm.
Lakini kuna mahali itafika achoke.
Mm.
Msichana akichoka sasa, akikosa kugonga ndugu yake, sasa vita inaisha.
Mm.
Nikawa nimeishi maisha magumu, kupigwa na mtoto na hakuna kitu nimemfanyia.
Mhm. Mhm.
Mpaka kukafika mahali mimi nikaambia kijana wangu, sababu hii maisha imekuwa too much, hebu tumshike cha nguvu tumpeleke Kenyatta.
Mhm.
Nikaambia kijana, ita marafiki zako tuchukue huyu mtu cha nguvu, sababu hawezi kubali.
Mhm. So ni kama after umemwambia hataenda shule ni kama alishikwa na depression.
Alikiwa irabasha kabisa, alishikwa na depression na ilimgonga kabisa.
Mhm. Mm.
Na mimi sikuwa najua mahali ninaweza kuenda kutafuta usaidizi. Kwa hivyo nilinyamaza tu kama mjinga tu, nikiumia tu na kulia kila siku.
Mhm.
Nilikuwa nalia kila siku kwa ile hali nilikuwa napitia.
Mhm. Mhm.
Sikuwa nalala usiku na mchana, sikuwa nalala usiku na mchana.
Mhm.
Sababu alikuwa akiniamkia hata kama nimelala, nimejifunika nasikia tu nimeanza kugongwa. Angechukua mpaka kimti.
Oh.
Anakuja ananigonga nacho chochote. Chochote tu, saa ingine nimejifunika na blanketi na nasikia tu nimeanza kugongwa.
Wow.
Nilikuwa na wasiwasi kila wakati mpaka nikaanza kushikwa na pressure.
Mhm.
Sasa nikaona imekuwa too much. Hii maisha ni mpaka lini?
Mhm.
Arabu. Nilikuwa najiuliza ni mpaka lini nitapitia hii maisha, Mungu wangu.
Mhm.
Mimi nikaamua sasa, vile nilifikiria kwa mawazo yangu kumpeleka Kenyatta Hospital.
Mhm. Mm.
Nikaambia kijana wangu, sababu mtu amekuwa very violent kwangu, siwezi kumwambia twende mahali akubali.
Mm. Mm. Mhm.
Ita rafiki zako tumshike cha nguvu tumpeleke Kenya.
Mhm.
Kijana wangu akakuja na mafrendi zake, tukampeleka Kenyatta siku moja asubuhi.
Mm. Mm.
Kumpeleka Kenyatta, alikuwa amefungwa na vijana mikono, alikuwa amefungwa na kamba mikono.
So ni like aligeuka kuwa violent kabisa.
Very violent, very violent, very violent.
Mhm. Mm.
Kama ule mwenda wazimu tunasoma kwa Biblia alikuwa kwa makaburini.
Mhm.
Alikuwa very violent.
Mhm.
Sasa wakati tulimfikisha Kenyatta kama amefungwa na kamba mikono na ameshikwa na hawa vijana, unajua angetoroka hata kama amefungwa angetoroka sababu miguu haijafungwa.
Mm.
Sasa amefungwa mikono na ameshikiliwa na hao hapa kwa hapa, amewekwa katikati na vijana.
Mhm.
Wakati tulifika kwa daktari, sasa mimi ndiye mwenye mgonjwa, si ni mimi nitaelezea shida yake.
Mm.
Nikaelezea daktari shida zake vile ameanza na pale imefika.
Mm.
Nikauliza daktari, wewe na daktari nakuomba ule upime mtoto wangu akili na ile mashini mnapimanga naye akili, ndio mjue shida yake ni gani, mtengenezee mtoto wangu, sababu hivi ndio sio hivi alikuwa.
Mm. Mhm.
Daktari wa Kenyatta akaniambia, mama, sisi hatuna mashine ya kupima akili.
Mm.
Urabashanda, peleka huyu mtu Mathare.
Mimi kusikia ati napeleka mtoto wangu Mathare, kule nasikianga niko wenda wazimu.
Oh.
Nililia, nililia. Daktari akaniambia, mama, hata ulie, hiyo ndio hivyo nimesema ndio utafanya. Sasa nikampeleka Mathare. Wakati nimpeleka Mathare, nikaambia pia daktari wa Mathare hivyo. Oh, naomba daktari, ile mashine mnapimanga naye akili, mpime huyu mtoto wangu akili. Muone shida ni gani, mtengenezee mtoto wangu sababu hakuwa hivi. Sasa niliambia huyo daktari hivyo baada ya kumpatia story yote. Akaniambia, mama, hatuna mashine ya kupima akili. Ura, huyu mtoto tutamuadmit. Na tukimuadmit tutamweka huko. Akanionyesha kwa mkono aka point. Huko tunakuita. Akasema, akaniambia, mama, huko tunakuitanga ward. Huko ndio tutamwingisha. Hiyo wanaita ward ni mahali wote wanashindanga. Huko ndio wanashindanga wote. Mpaka wale violent, mpaka wagani wanashindanga wapi? Akaniambia tutamuingisha huko, tuwe tukimuobserve usiku na mchana, tuone tabia yake itaendeleaje. Ati hiyo ndio kipimo chile wanapimanga watu nacho mtu akipelekwa huko Mathare. Sasa nikalia na nikakubali sababu singerudi naye nyumbani. Wakati aliadmitiwa, tulikuwa tunaenda kumwangalia na ndugu yake. Tukimpata huko alipewa dawa, kuna dawa anapeango, ndio wote ndio wale violent wache
Waache kuwa violent.
Waache kuwa violent. Sasa akipewa dawa alikuwa ananyamaza na kuwa mtu amenyamaza kabisa. Hata ungejua kama ni yule alikuwa ananipiga. Na daktari sasa tukienda kumwangalia anatuambia, hey, huyu mtu amebadilika, ndio ulikuwa unaniambia anakupiga? Naambia daktari ndio. Hey, amenyamaza kabisa. Na huko kunyamaza kwake huko Mathare, kulikuwa kunamletea shida. Sababu wendazimu wakimuongeleza huko wanyamaze, walikuwa wanampiga, wanamgonga mpaka kichwa mangumi. Ati nakuongelesha unanyamaza. Wanamgonga mangumi na sio mmoja alikuwa anamgonga. Sababu hao ni wale wamekuwa violent sana, hata wakipewa dawa wengine yao haipunguki. Lakini yeye alikuwa amenyamaza kabisa huko. Tukawa tunaenda kumwangalia. Chakula ati daktari alikuwa anatuambia chakula ikiletwa, wakiendea chakula pale, wakiendea chakula wale wengine walikuwa wanamnyang'anya. Sababu yeye ni very polite, akiwa yuko very cool, ananyamaza tu. Wanamnyang'anya anakula. Daktari ananiambia, hey, huyu mtoto wako sasa vile waliona hata huku yeye si kama wale wengine. Wananiambia, mama, huyu mtoto wako si kama wale wako huku. Aongei, ananyamaza tu. Ikawa wakati daktari aliniambia sasa huyu tutamu discharge, mbebe urudishe nyumbani. Wakati nisikia namrudisha nyumbani nikalia, lakini nikasema sababu ni daktari, amri ya daktari wacha nitii. Kabeba mtu nikarudisha nyumbani. Kumrudisha nyumbani na nikapewa dawa zile atakuwa akimeza. Baada ya siku 3, anarudia ile violence. Anaanza kunipiga, kunitusi, kunitusi. Na wakati huo wote tangu wakati alianza hiyo mambo ya wakati, tangu wakati alishikwa na depression, akawa hawezi enda choo. Kule choo ziko zinakuanga nje choo. Alikuwa anaendaga choo kwa nyumba. Anaendea kasuku kwa nyumba. Akiendea kasuku kwa nyumba, hamwagi, anawacha inakaa ikipata molds. Anamwaga kwa kitanda changu. Hata nikienda ni saa ile nimeamka nimejiprepare niende nikatafuta kibarua. Ananitusi, ananiambia, umbwa hii, enda. Na ujue kule utakuja kulala leo. Baga zake na mabawa zake na manyoya yake ndio wasiliwe na mwewe. Mungu atazidi kuwaficha na bawa zake, anawaficha na manyoya zake, anawalalia na manyoya zake. Adui zenu na any plague isiwakaribie.